Mtazamaji, karibu. Ukiwa siku ya leo ni siku ya maskani, na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba nitakuwa na ndugu zangu ambao wanayafahamu mengi masuala ambayo yanafungamana na usalama, ili watueleze mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Ndugu yangu George Musamali ambaye kwa muda hatujakuwa naye studioni, leo tumepata fursa ya kuwa naye. Karibu sana ndugu yangu katika studio zetu, na pia vile vile John Kinuthia, asante sana kuja katika studio zetu. Nafikiri kwamba kuna mengi ambayo yanapaswa kujadiliwa, lakini tuanze na lile ambalo ligonga vichwa vya habari hapo jana, na kama mtazamaji unajiuliza ni lipi hilo ambalo limeweza gonga vichwa vya habari, tusikie hii kauli, alafu baadaye hiyo hiyo ndio itakuwa inatuanzia mada yetu siku hii ya leo.
Going forward, no officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. 3 years, you must move. If you don't move, we'll stop your salary.
George Musamali, miaka mitatu huwezi endelea kukaa katika kituo ambacho umehudumu kwa zaidi ya miaka mitatu. Miaka mitatu unahamishwa, utaki, mshahara unasitishwa.
Kwa kweli ndugu Rashid, hizi ni zile ambazo mimi naziita kauli za barabarani. Manake chochote ambacho kinazungumzwa ni lazima tuwe na utaratibu ambao unafuatwa na utaratibu ambao uko katika katiba na sheria za Kenya. Kwamba waziri anaweza amka mchana moja na kusema kwamba huwezi hudumu katika eneo moja kwa miaka 3 bila kuhamishwa, ilhali haiko katika ile National Police Service standing orders. Basi hizi ni kauli tu ambazo tunazifanya ili kujaribu kuonyesha umma ya kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika katika huduma ya polisi. Na ukweli ni kwamba kwa mtizamo wangu, hiki ni kidonda ambacho kinavunda, alafu tunakipaka manukato tukisema kwamba tunakitibu. Tatizo la polisi ni kubwa na ni lazima lishughulikiwe kikamilifu. Manake wewe umeenda hospitalini, daktari anagundua kwamba una mnyoo tumboni. Alafu anaanza kukupa wewe dawa za malaria, ila hali anajua wazi kwamba hazitakusaidia wewe kwa vyovyote vile. Kwa hivyo kauli ya kusema kwamba maafisa wahamishwe baada ya kuhudumu miaka 3, nafikiri ni kana kwamba hii inakuwa ni punishment kwa wale maafisa.
Lakini kimtazamo wako tu hapo George Musamali ni kwamba alikuwa anayazungumza, anasema kwamba yamechangiwa sana pakubwa na lile jopo ambalo linaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Bwana Maraga, ambapo wanatembea, labda pengine katika mengi ambayo ameweza yakusanya, mojawapo ni hili kwamba labda watu wameona kwamba itakuwa busara zaidi kwa miaka 3 mtu aondoke katika kituo kile cha polisi.
Manake Kwa kweli ningeweza kutoa mfano na babangu. Manake mimi ni kizazi cha tatu katika kuhudumu katika polisi kwa familia yetu. Na mzee marehemu alihudumu kwa vituo vinne peke yake vya polisi kwa muda wa miaka 38 kisha akastaafu. Na kwamba kuhudumu kwake kote kulikuwa katika bonde la ufa. Manake wakati huo kulikuwa kuna utaratibu ya kwamba afisa kisha fuzu ni lazima aangaziwe kwamba yeye pia ni binadamu na ana mahitaji yake ya kibinafsi. Ni mtu ambaye anahitaji kuwa na familia. Na sioni kwamba kuwekwa kwa afisa wa polisi katika kituo kimoja kwa muda mrefu kunachangia utovu wa usalama na hali kadhalika kunachangia swala la ufisadi katika huduma. Nafikiri haya ni maadili ya mtu mwenyewe binafsi. Ukiwa na maadili mema utahudumu pale kwa muda mrefu ambao tunaangazia wazee ambao tulikuwa nao sisi na walihudumu na wakastaafu wakiwa ni watu ambao wanasherekewa katika jamii. Na hili ni tatizo la maadili, na swali ambalo lafaa tujiulize ni je, maafisa ambao tunaajiri katika huduma wameingia pale kwa sababu ya mwito wa kukuja kuhudumu ama ni sababu tu kwamba hii ni kazi ambayo ni ajira iliyopo na basi mimi nimejitolea moja kwa moja niingie pale. Kwa hivyo matatizo ni makubwa kuliko kuzungumzia kwamba utakuwa unamhamisha afisa baada ya miaka 3. Maanake hii ni kuvunja jamii. Utapata kwamba afisa wa polisi amehudumu miaka 35 ilhali hajalea mtoto wake kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kule kutengamana na jamii hakupo, na ndio maana unaona kuna masuala mengi katika familia za maafisa wa polisi. Afisa wa polisi anatolewa leo, yuko Busia, mtoto anatarajiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 mwezi ujao. Rais, waziri amezungumza, anatolewa Busia na acha familia yake, anapelekwa Mombasa. Kuna tatizo na lazima tuangazie kwa kina haswa suluhisho itakuwa ni lipi, si kuhamisha maafisa wa polisi kiholela.
Na bila shaka naweza kumsikiza George Musamali anasema kwamba kizazi cha tatu katika familia ambayo imekuwa na maafisa wa polisi Uliohudumu zaidi ya miaka 38 kwa vituo vinne. Kimaoni yake ni kwamba kama kuna shida tunazozilenga kuzitatua, basi hili la miaka 3 itakuwa ni kisingizio, lakini hilo haliingiliani popote pale na yale ambayo tunalenga kuyakusudia.
La kwanza mtaniwia radhi, leo niko na homa, kwa hivyo sauti yangu haitoki vile inatokanga kawaida. Ni vizuri kuangalia vile ulivyosema context, kuangalia tumefikaje hapa. Mtukufu Rais alipochaguliwa alisema na akajicommit, akasema mimi nitahakikisha kuwa watu wote, sio polisi peke yake. Tume hili halikuwa la polisi peke yake, ilikuwa National Police Service, askari polisi, ilikuwa National Youth Service, huduma ya vijana, na ilikuwa National Prison Service, huduma ya majela. Aliambia wananchi wa Kenya ya kwamba amesikia kilio vile ndugu yangu anavyosema ya kwamba watu wengi wamesahau kuwa askari polisi namba 1 ni binadamu, namba 2 ni watu ambao wamehitimu kwa kazi yao na ujuzi wao, na namba 3 kazi yao ama profession yao na ujuzi ule wako nao unafaa uwe kama ule mwingine. Lakini tukiangalia kama ndugu yangu alivyosema, kuna historia ambayo imefanya tufike hapa kufanya hizi zinaitwa reforms. Alichagua task force ambayo ilikuwa imesimamiwa na mwenyekiti aliyekuwa Supreme Court Justice David Maraga, Chief Justice, na naibu wake alikuwa Carol Kariuki ambaye ni mwenyekiti wa KEPSA, Kenya Private Sector Alliance. Na tume hilo lilienda likachukua maoni ya maofisa wengi ambao leo wanafanya kazi kama askari polisi, kama wana National Youth Service, huduma ya vijana, na National Prison Service, huduma ya majela. Waliangalia vitu kama mambo kama saba: legal, kwa hivyo masuala ya kisheria, administrative, masuala ya kindani kwa vile hizi huduma zinafanya kazi. Waliangalia policy, kwa hivyo hiyo ni vile serikali inataka kufanya kazi. Waliangalia institutional, waliangalia mambo mengi. Na wiki iliyopita Oktoba 4 walipatiana ripoti yao kwa mtukufu rais, na pendekezo zao zilikuwa mingi. Zile kubwa tatu zilikuwa number 1, National Police Service, National Youth Service na National Prison Service zitachukuliwa kama zile organs zingine za security sector ya Kenya kwa mambo ya remuneration, kwa malipo yao, na mambo ya terms of service, sheria ama contract ambazo wanafanya kazi nazo, na kwa muhimu sana zitapelekwa kwa sekta hiyo. Kwa hivyo watakuwa wanashughulikiwa kama wanajeshi, watu ambao wanafanya Ministry of Interior, watu, vyombo vyote vya usalama, polisi sasa na National Youth Service na National Prison Service wataingishwa kwenye hiyo program in terms of wanalipwaje na kazi yao ikoje.
Kinuthia.
Ya pili,
Naam, Kinuthia, labda pengine kabla tutakuja kwa hatua baada ya hatua, maanake tunajua kwamba alikabidhiwa na kuna mengi ameweza kuyazungumza ambao tulikuwa tunataka kuanzia na lile ambalo limezungumzia, na tutarudi polepole kwa yale ambayo ameweza kuyafika. Lakini kwa labda pengine kwa mtazamo wako hili la miaka 3, labda tuanzie moja kwa moja kwa hilo ambalo limetajwa jana, limezungumzwa, ambalo ni miongoni mwa hayo mapendekezo yaweza kutolewa. Unalizungumziaje kabla tuende kwa yale mengi ambayo alikuwa?
ni vizuri ndugu yangu amezungumzia historia. Zamani kulikuwa na rule ama kulikuwa na sheria ambayo inasema baada ya kila miaka 3 afisa wa polisi anafaa kupanda cheo. Kwa hivyo mtu ambaye alianza kazi tuseme 1990, 1993 alifaa apande cheo 96 hivyo. Kwa hivyo ilikuwa lazima wakubwa wake waweze kuangalia kazi anayofanya, kama ndugu yangu alivyofanya, kama kazi ni nzuri anapanda cheo. Jambo hilo halijakuwa linafanyika. Kwa hivyo la kwanza nitasema ni vizuri watu kuangalia kuwa Sio tu kutransfer yamaanisha unatoka kituo hichi unaenda kingine, lakini imefanywa ipelekane na ile promotion. Kwa hivyo ukipandishwa cheo ndio wanaangalia umekuwa kituo hiki miaka 3, sasa itabidi uende kituo kingine na ukipanda madaraka. Kwa hivyo hayo mambo walizungumzia.
Lakini madaraka hawakuliweka.
Ukiangalia report,
Ndio nasema kwa jambo lilizungumzia jana, sidhani kama walisema kwamba tunakwenda moja kwa moja kwa tume ya huduma za polisi kwamba askari aliyefanya kwa miaka 3 yoyote lazima apandishwe cheo. Hilo likuwekwa wazi, ni kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa amefanya kazi amepewa siku 60, National Police Service amepewa siku 60 kuweza kutekeleza kina Eliud Kinuthia kwamba baada ya siku 60 inakuwa hivi, na ambaye atakataa kuondoka mshahara wake utasitishwa.
so Oktoba,
Unafikiri wameenda moja kwa moja kwa kuhamishwa, hawakuweka ajenda ya kwamba wote walifikisha miaka 3 lazima waanze kupanda cheo.
unajua waziri akipatiana habari kwa vyombo vya habari si lazima aseme kila kitu ambacho kiko kwa ripoti, lakini last week wacha nimalize.
Lakini kumbuka
Oktoba 4 hiyo ripoti ikipeanwa, ukiangalia habari iliyotolewa na tume hilo litatoa ripoti kamili kwa mwezi mmoja baada after October 4th. Kwa hivyo Novemba kama 4 watatoa ripoti yao yote. Lakini mambo hayo mawili yanapelekana kwa sababu walisema mtu ambaye amefanya kituo kimoja itabidi aende kituo kingine. Alafu rais mwenyewe hata alisema haitakuwa hautaweza kupanda madaraka tukiangalia tuone umekuwa tu kituo kimoja. Kwa hivyo hayo mambo mawili kuna vile yanapelekana.
Kinuthia, nafikiri kama nilimnukuu vizuri rais ni kwamba alisema haitakuwa ni jambo la busara kwa afisa ambaye amefanya kazi hajamaliza mwaka mmoja au amepanda cheo. Nafikiri alipokuwa amekabidhiwa ripoti amesema kwamba kwa yule mtu ambaye atakuwa amemaliza tu mwaka, hajamaliza mwaka anapanda cheo, anasahau masuala lazima tuweze kuyaangalia kwa sababu ni mapema mno. Lakini hili la miaka 3 tutakuja kulizungumza George Musamali, labda pengine nyinyi maana ndio wachanganuzi mmepekua sana. Ni kwamba watakaohamishwa wote watahamishwa wakiwa wamepanda cheo kama anavyosema ripoti, ndio ndani yake kuna stakabadhi kama hizo, lakini hama ni kwamba atahamishwa tu na asipohamishwa atasitiwa mshahara. Nataka utafakari
Ya, ni vizuri kusema si lazima apandishwe cheo, lakini tunasema ile review ambayo ina review kupandishwa cheo kwake inaambatana na kuangalia umefanya kazi miaka 3, sawa, unabadilisha station yako kwenda station nyingine, lakini hauendi tu hivyo.
Naam.
Kama umehitimu na umeweza kuonesha vile ndugu yangu alisema umefanya kazi mzuri, kwa hivyo unapanda madaraka.
Naam.
Si lazima ati
Kwa hiyo hayo ni yale ambayo unatarajia yawe yapo wewe kama Kinuthia, lakini sio ule uhalisia ambao upo katika ripoti kwa sasa hivi.
yes, ni ile process, yes. Iko.
George Musamali.
Uhalisi ni kwamba swala la madaraka halijakuja na hili jopo ambalo limeteuliwa hivi juzi. Ni jambo ambalo lilikuwa kuanzia jadi. Manake mimi wakati niliajiriwa, nilipopewa madaraka yangu ya kwanza, nilihamishwa kutoka kwa ile company ambayo mimi nilikuweko, nikapelekwa kwingine.
Naam.
Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba umekuwa mkubwa, na ikiwa utahudumu na wale watu ambao umezoeana, ile heshima haitakuwepo. Kwa hivyo ni lazima uende kwa watu wapya ambao hawakufahamu na uweze kuwapa ile command. Lakini jopo ambalo lilikuwa kwa hivi karibuni, nafikiri mimi mtizamo wangu ni kwamba jopo halikuongea na maafisa wa polisi peke yake, kulikuwa pia na wananchi ambao walihojiwa, na nafikiri swala ambalo wananchi walilileta la kusema ya kwamba afisa kiketi katika kituo kimoja kwa kipindi kirefu maadili huharibika, ndilo ambalo limechangia hili swala ambalo tunalizungumzia hivi sasa ya kwamba huwezi hudumu katika kituo moja kwa zaidi ya
Kwa miaka 3. Tutakuja tuzungumza kizuri George Musamali, asante sana. Sema kwamba labda pengine kimtazamo wake ni ile hali ya kusema kwamba watu wamezoeana sana. Sasa hivi ni kama kuna ule urafiki na ukaribu wa maafisa polisi na jamii ndio akaweza kuchangia. Tutazungumza kwa kirefu zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini nafikiri tutaizungumza maanake nimeona maafisa wengi wa polisi wanasema kwamba hili litatutatiza, maanake tuna familia zetu, tuna watoto wetu, na kuondoka ghafla baada ya miaka 3 mtihani. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.